Maji basi karibu katika ama kwenye majadiliano. Biki Fimbo, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Karibu sana.
Asante.
Mashirima aliniambia nikuulize fimbo umeiacha wapi?
Nimeiacha pale kwa kona, nikiinuka naichukua.
Tawachapia nini? Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Umeisikia mada.
Nimeisikia, nimeipata.
Watu wanaishi mbali sana na wapenzi wao, wengine hata nchi za ng'ambo. Mtu ako Marekani, mke wake ako hapa, mke ako Marekani, mume ako hapa. Athari za mapenzi ya aina hii, ama pengine nikuulize, inawezekana kuishi mbali na mpenzi wako na usalie mwaminifu?
Kilobi, inawezekana na ni asilimia 50-50. Maanake unajua huo ni mtihani mkubwa kwa ndoa ama kwa mahusiano. Kwa ndoa mtu anaweza kuvumilia, lakini kwa mahusiano ile wanasema I'm dating. Unajua mtu akikudate haimaanishi amekuoa, hajakuoa. Kwa hivyo ako uhuru. Ndio maana wewe unapata mwanamke anasema yule akiwa hapa kabla aende ng'ambo ama kabla aende kwa masomo, maanake wengi huwa wanatengana kwa sababu ya masomo ama kazi. Unapata mtu anaenda kazi nje ama anaenda kwa masomo university, alafu anakuambia kaa huku, hakuna haja tusoke stiu wote tunaenda kule. Maanake pengine wewe unafanya kazi. Kwa hivyo kwa mahusiano ni changamoto, maanake mtu akipata ule mwingine kule inakuwa si rahisi kukungojea wewe. Inabidi sasa anakusaliti. Na ule msemo unasema ukisalitiwa wewe pia mwenzako atakusaliti.
Naam. Kuna wengi kwenye hasa mtandao wa Twitter, nitasoma katika muda usiokuwa mrefu, wengi wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka.
Haiui nyoka, lakini ni msemo tu Kilobi.
Naam.
Lakini kwa mahusiano, kwa ndoa vile nimesema, wajua ndoa ni lazima kuwe na heshima na ukuwe mtu wa kujiheshimu ndio usiweze kumsaliti mwenzako.
Naam.
Lakini kama hauna heshima na mwili wako na we mwenyewe, si utamsaliti mwenzako? Inamaanisha basi haupendi hilo penzi.
Naam.
Ndio maana huwa nasema kwa ndoa, kabla hujaoana, kaa na mwenzako chini. Kama atakuwa mtu mbali, mnadate yuko mbali ama uko karibu, jiulize tutakaa vipi kama mtu yuko mbali na wewe, mtaweza communicate vipi? Lakini siku hizi mambo yako shwari, vitu viko vingi. Unaweza kutuma SMS, kuna emails, kuna Skype, kuna WhatsApp, kuna Viber, vitu ziko chungu nzima, kuna video call. Kwa hivyo mtu asiseme ati oh, siwezi kumwona mwenzangu yuko mbali. Mnaweza Skype na mwenzako kama mfanye video call, mkaongea ana kwa ana.
Tuzungumzie mawasiliano ya mara kwa mara. Kuna wale ambao hawapendi kupigiwa simu kila mara. Ah, unanisumbua, unanifuatafuata, unanichunguza, ni nini? Je, mawasiliano yachangia vipi kuwaweka watu pamoja hasa wanaoishi mbali?
Kilobi, mawasiliano ni muhimu. Whether mtu ako mbali ama hayuko mbali, communication ni muhimu. Mtu hata akitoka kwa nyumba asubuhi, hata kama mko pamoja, si lazima utamjulia hali uone kama amefika kazini. Kwa hivyo huwezi kuniambia nakupigia simu na kusumbua. Mawasiliano ni muhimu sana kwa ndoa na kwa wale watu bado wako na date. Manake nikiongea na wewe nikicommunicate, hata nikikupigia simu kusalimia, hiyo si naona ninakuwaza na kufikiria. Lakini nisipokupigia simu utasema ninafanya nini? Sitamaanisha kuna kitu nafanya. Lakini mtu asiseme usipigie mwenzako kama uko kazini. Pengine ukiona hajashika simu, manake kuna wengine wanapiga, anapiga simu mara 20 na anaona mwenzake hajashika. Kama mtu hajashika simu, ngojea atakupigia. Ama mtumie ujumbe mfupi mwambie nilikuwa nakupigia nasema hivi na hivi. Lakini usitume ujumbe mrefu kama composition. Maana wengine wanatuma kama insha, utafikiri yuko skuli, maana ataanza matusi, mbona ushiki simu, unafanya nini? Unaanza kumdoubt mwenzako, unaona mbona hashiki simu, kitu gani anafanya? Na pengine ako busy kazini. Kama wewe saizi ukipigiwa simu, saizi unasoma taarifa, huwezi kushika simu. Hasa mpenzi wako atasema kuna kitu unafanya. Mwenyewe si anaona unasoma news saizi. Lazima angoje umalize ndio urudi umpigie. Hata mimi wa kwangu kitakupiga simu atasubiri, nitamcall back. Kwa hivyo watu waaminiane. Kama uko na mtu unamwamini, huwezi kumdoubt. Lakini kuna temptation sana sana kwa wanaume. Manake si unajua jogoo anawika asubuhi na jioni. Kwa mwanamke lazima jiko upepete ndio liwake. So wanaume wengi huwa wanasaliti ndoa wakiwa mbali na wake zao.
Lakini kuna wanaume hasa hawapendi hili swali, uko wapi? Je, hawa wanawake wakiwapigia simu kuwajulia hali, wanafaa kuwauliza vipi? Kwa sababu mara mtu akishauliza uko wapi, ah, uko wapi, unataka kujua niko wapi, nini nini, maongezi yashaharibika. Sasa hawa wanawake pia wakiwapigia simu wao nawauliza vipi? Na hawa wanaume hili swali uko wapi, mbona hawalipendi?
Kilobi, wajua hata mimi sipendi kupigiwa simu niulize niko wapi.
Kwa nini?
Piga simu uliza mtu halo. Wajua siku hizi ukipiga mtu simu anakuuliza sema uko wapi? Mbona mtu anakuuliza hilo jambo la kwanza anakuuliza eti sema uko wapi?
Naam.
Pigia mwenzako simu muulize, halo, vipi mpenzi wangu ama mume wangu, mke wangu, hali gani, uko salama vipi, kazi? Mjulie mtu hali kwanza. Kitambo muendelee kuongea, atakwambia hata niko kazini ama niko wapi. Lakini isikuwe wewe unatangulia kuuliza uko wapi, unafanya nini. Lazima mtu utumie akili zako. Wanawake tuko na wisdom na hekima, kila mara nasema. Sasa unashinda unauliza mtu uko wapi, uko wapi, kwani ni mtoto mdogo?
Lakini unataka tu kujua, unajua anaweza pata shida wakakuuliza mume wako uko wapi, hauna habari. Kwa nini akitoka Westlands aende Karen asikwambie tu baby nimeenda niko Karen?
Ndio maana nasema
Kwa nini hataki kusema aliko?
wengi wanasema ukiona wako hasemi basi kuna kitu anaficha.
Sasa si unaona ndio maana hawataki hilo swali.
Kuna kitu anaficha. Lakini isiwe ndio jambo la kwanza unauliza kwa simu, sema uko wapi, unafanya nini?
Uko vipi, umeshindaje, hali vipi, kazi? Umetoka kazini sawa? Hata kama pengine anaenda mkaona ama anaenda kukutana na marafiki zake. Lakini kama kila saa utakuwa unatangulia kumuuliza uko wapi, sema sema nini, uko wapi, unafanya nini, mwanaume ataona uko a nagging wife ama a nagging woman. Ndio maana wengi wanasema nimedate mtu miaka 4, miaka 5, hata pete hajaweka. Sijui bado tunafanya nini, lakini bado mnamegana huku. Sasa hilo ni penzi gani? Lazima utumie akili zako uone, huyu mume wangu anapenda nimuulize maswali gani, mke wangu anapenda nimuulize maswali gani, anakuwa na hasira nikimuuliza hivi ama anakuwa vipi. Lazima uchunguze mume wako umuone yuko vipi. Lazima ujue mood zake ziko vipi. Pengine nitakuuliza nafanya nini, na pengine mdosi kazini amenipigia kelele, alafu anakujibu vibaya, utafanya nini?
Naam.
So lazima ujue kuongea. Ndio maana nasema wanawake huwa tuna sauti 21. Kwa hivyo learn to use your voice. Usiwe mtu wa kurupuka tu unaropokwa, unapiga kelele ni kama ambaye unapiga jirani kule kelele. Ongea taratibu, muulize mume wako vizuri. Tena tategemea wewe mwanaume umemuuliza na sauti gani. Ukiwa mtu wa kushout, mume hata kujibu. Mwanzo atakwambia I'll call you back, I'm in a meeting. Hakuna meeting yuko. Pengine amekaa na marafiki. Lakini vile umemuuliza, the approach on the phone, atakujibu ama hata kujibu. Kwa hivyo tumia hekima yako na sauti yako vizuri.
Kuna kina dada husema mume wake ama mpenzi wake akimpigia simu amwambie niko mkutanoni nitakupigia. Wanaume hawalichukui vizuri. Mkutano hii mkutano yani haishi, anaendelea akikutafuta, lakini mume akishakwambia kwa mkutano unaacha. Kwa nini wanaume wana wivu ya aina hiyo?
Yule ni mwanaume yuko insecure. Na ukiona mwanaume anakuambia hivyo, yeye huwa anakusaliti. Kwa hivyo anadhania vile huwa anakuambia kwa mkutano na kwa mahali kwa lodging, anafikiria pia wewe unafanya hivyo. Kwa hivyo be very careful mwanaume anakuambia, unamwambia I'm in a meeting na anakuwa mkali ama anakuwa na fujo fujo kwa simu. Be very careful with such a guy.
Na wale ambao unapigia simu akikupata uko mteja, pengine ni network SMS.
Ako insecure pia huyo. Lazima ujifunze. Ukipata mtu ako mteja, pengine simu imezima na pengine hajabeba chaja. Kwa hivyo simu akiwacha atafanya nini? Atakupigia. Ama anaweza omba mtu simu amwambie, jamani mume wangu simu yangu imezima, sina chaja lakini niko njiani nakuja. Lakini mahusiano ya mbali, ndoa za mbali ziko na changamoto.
Naam.
Vile tumesema ni mtihani mkubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo lazima uwe mtu mnyenyekevu na mtu wa kuvumilia. Manake kama wewe si mtu wa kuvumilia, utaenda nje. Lakini sana sana wanaume ndio wanaenda nje.
Naam.
Wanawake huwa tunaweza kuvumilia, lakini mwanaume hawezi.
Kwa mfano kama mtu anaishi Marekani na mwingine anaishi Kenya, ni vyema waongee mara ngapi kama kwa wiki? Kwa sababu kuna wale wanasema it's expensive kupiga simu. Sasa hiyo inakuwa ni excuse ya kusema iko expensive.
Kila siku. Siku hizi si expensive kuongea ng'ambo. Manake WhatsApp ukiwa kwa internet, wifi unaongea na mtu yote. Na siku hizi mbona kuna wifi hata kwa matatu? Siku hizi hakuna mtu anaweza sema hatuwezi pata wifi, hatuwezi kununua bundles. Bundles takushinda za hizi mtandao za simu, lakini wifi ukiwa mahali popote utaongea, utapiga simu, video call ya WhatsApp utapiga. Kwa hivyo there is no excuse unasema ati mtu yuko mbali. Na mimi najua watu wengi wale kwa ng'ambo wanakuja once a year. Mke anaenda ama mume anakuja. Lakini kama mtu anafanya kazi ng'ambo, mbona wewe bado umekaa hapa? Utapata mtu ameoa mtu huko amemkalisha na wewe unakaa hapa unangoja. Kwa hivyo lazima uulize mume wako, ninakaa hapa ninafanya nini? Kitu gani kinakuweka kule? Ingewezekana ni uje huku ama uende. Maanake mara nyingi ina affect watoto. Unapata watoto wanaambiwa baba yuko tu nje, hawajawahi kumuona, mtoto amezaliwa, ametembea, ameenda skuli, amemaliza skuli, hajui baba anakaa vipi.
Baba hana makaratasi.
Baba hana lolote, hajui lolote kuhusu huyo mtoto. Lakini ana provide. Maanake wengi wanafikiria kuprovide pesa na chakula na nyumba kulipia ndio watoto wanataka hivyo. Lakini watoto wanataka malezi ya baba na mama. Kwa hivyo hizo ni changamoto.
Ukishazungumzia basi Bi Kifimbo, kati ya kazi na familia mtu achague nini? Kwa sababu kama leo unapata pengine lazima kuna watu ambao wanatazama, mtu amepata ofa, wanaita hivyo, pengine Ethiopia, na familia yake iko vizuri sana. Sasa anaona kwa maana pengine wamemuongezea pesa kidogo, anaacha familia, anaenda, anaona mara moja kwa mwaka. Je, kuna uwezekano mtu achague familia kuliko kazi?
Kilobo, unajua kitambo watu walikuwa wanachagua familia, lakini siku hizi tumekuwa na tamaa za pesa. Kila mtu anataka pesa, anataka gari. Maanake hata wengi ukimuuliza wale wako mahusiano saa hizi unamuuliza, huyu mtu mbona unamdate baada ako nje? Anajua mfuko unacheka. Anaona wacha nivumilie tu hapo hapo, lakini mfuko wake una hela. Sasa inakuwa ni changamoto. Maanake kitambo watu walikuwa wanasema afadhali nikae na familia yangu nipate hii pesa kidogo tujimudu nayo. Lakini siku hizi mtu anakuambia nenda hata kama ni Afghanistan kafanye kazi, lakini utume nini? Mihela.
Naam.
Sasa unapata ni changamoto inafanya ndoa zingine watu wanatengana kwa sababu ya mambo kama hayo. Alafu inafanya mtu anakosa hisia kwako. Manake yule mtu una spend naye kazini pale kazini hiyo most of the time unapata unaanza kumdate. Tuseme kama mtu yule yuko mbali. Lakini kama wewe uko hapa ukiwa na shida yeye ndiye anakuja anakusaidia.
Ukiwa na shida ya stima, yeye ndiye anakuja anaangalia TV na shida anakusaidia.
Ndio. Sasa unapata mnaanza kukua na mahusiano pamoja. Ndio maana unasikia mtu anasema mke wangu alala na jirani, mke wangu alala na pasta, mke wangu alala na houseboy, kwa sababu ya mambo kama hayo. Ama umeacha mume nyumbani, wewe uko hapo unakaa mjini. Ama umeacha mke wako, wewe ni mke umeenda nje, umeacha bwana hapa na watoto. Umemwacha na msichana wa nyumba. Mbona msichana wa nyumba siwe nyumba ndogo?
Kwa sababu anamhudumia yule mume. Wewe mwenyewe unakuja mara moja kwa mwezi ama mara moja kwa mwaka. Una expect mwanaume aishi vipi? Hiyo inakuwa ni changamoto.
Lakini kuna mtazamaji anaitwa Mama Kima anasema kwamba uhusiano wa mbali ni mzuri kwa sababu mnamisiana. Mkikutana mara kwa mara moja moja hamkosani, mtu hayuko mgombane kuhusu vitu vidogo vidogo.
Ah, huyo basi hataki kukaa tu na mume wake. Maanake mimi hata ni wangu ninazeeka hivi lakini bado ninammiss hata akiwa kazini namuuliza bibi waja saa ngapi?
Naam.
Kama utachelewa unijulishe. Mtu ukimpenda umependa. Huwezi kuniambia ati lazima mtu awe mbali ndio ummiss. Unajaribu kusema nini? Ni kama kusema vile uko na wazazi wako lazima wazazi wakae mbali ndio uweze kumiss wazazi wako. Mume wako ni mume wako, ni penzi lako. Unless if you marry that guy for the wrong reasons. Wengi wale nimeona wanakaa mbali na wahusiana wao. Kama mtu ako Nairobi mwingine ako Mombasa, ama ako Kisumu mwingine ako Mombasa. Kitu gani kinakuzuia kupanda gari uende uone mwenzako? Ama kitu gani kinamzuia yeye kuja?
Bikifimbo, kuna wale ambao wanaacha wake zao hasa wanaume mashinani kwa sababu gharama ya maisha Nairobi iko juu, wacha niishi peke yangu, muishi mashinani.
Hilo unajua kuna wale watu wameamini ameoa tu mke amzalie achunge boma. Hawajui mke ni partner ule unafaa kuishi naye forever. Mtu ule anakusaidia. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema huo ni ubavu wako ukae naye. Lakini kuna wanaume wameoa mabibi wamewekwa kule nyumbani. Unapata bibi anakuja Nairobi siku ile anataka kutiwa mimba. Akishatiwa mimba anaambiwa rudi nyumbani ukazae. Mume atarudi nyumbani siku ile atazaa. Na akishazaa hata amkaribi, anamwambia wewe bado umezaa, kaka hapo hapo. Ndio maana unasikia wengi Nairobi wamezalisha wanawake tofauti. Alafu siku ile mtu anaaga unaambiwa wale ni watoto wake. Mke ulikuwa huna habari, huna taarifa. Na wanawake mwache kuwa wapumbavu hapo nyumbani. Mume anakuambia wewe unaenda kakae nyumbani na yeye anakaa mjini. Wewe kwani unafanya kazi kule nyumbani? Kama hakuna kitu nakufanya nyumbani, nenda nyumbani once a week or once a month. Kitu gani kinakuweka huko? Kaa na mume wako. Na wale wanaume mmezoea kuweka wake wenyu kule nyumbani, kaa na mke wako. Maanake ukija kuacha hiyo kazi umezeeka, ndio utajua wewe mwanamke ni muhimu kwako. Saa hizi unajishaua unasema nina mihela, naweza kwenda kukaa kabani kaka na kichangudoa changu, lakini ujue huyo mwanamke ndio mambo yote. Kwa hivyo kama mke ako nyumbani hana kazi anafanya, wewe unakaa hapo unaleta msichana wa nje ndani ya nyumba yako, mregeshe mke wako nyumbani. Wacha kumkalisha kule nyumbani. Siku hizi gari kwenda nyumbani ni masaa mangapi? Si ni masaa machache sana. Mke wako aje hapa mjini, ama wewe uende kule kila weekend.
Wao wanasema wanapunguza gharama. Ukiishi huku kama ni watu 10, heri aishi peke yake, apunguze gharama, hela azitume nyumbani.
Anapunguza gharama gani ama ndio wengine wanaspend huku? Nimekwambia jogoo ya mwanaume inawika asubuhi na jioni. Inawika asubuhi na jioni, mama atakuja lini? Mara moja kwa mwaka. Anamsubiri? Hakuna mwanaume anasubiri, wanawake wanavumilia. Kwa hivyo watu wafungue macho. Wacha kuwa mjinga mjinga unakaa pale nyumbani ati nachunga ng'ombe. Kuna wengine wanasema ati ng'ombe imezaa iangalie. Kwani umemuoa kuangalie ng'ombe? Tafuta houseboy weka, mlipe. Nenda kaa na mume wako mjini.
Naam.
Sio wengine wajishaua na pesa yako na wewe umekaa pale.
Na mtazamaji, Mogeni kutoka Kisii, naarifiwa kwamba umepiga simu, zungumza nasi. Naam, zungumza nasi.
Kifimbo, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mimi nakubaliana ndoa za mbali kweli changamoto tele. Hapo nakubaliana. Maana yake, halo.
Halo.
Halo, zungumza nasi, twakusikia Mogeni.
Kifimbo wasema kweli, jogoo la mwanaume na asubuhi na jioni. Kwa hivyo mama akiwa nyumbani kule na mzee yuko Nairobi, ile jogoo liko Nairobi, nani akalituliza? Mpango wa kando. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba bibi na bwana waishi, hata kama bwana anafanya kazi ya mjengo Nairobi, wacha wakae na bwana yake Nairobi, wakule sukuma, waishi vyema bila ugonjwa.
Naam. Naam.
Good.
Naam. Asante sana Mogeni, umemsikia.
Nimemsikia?
Anakubaliana nawe sana.
Amesema mtu akae na mke wake. Kama ni sukuma ukule sukuma.
Naam.
Kama ni cha rangi mkunywe cha rangi. Hakuna mambo ya kusema mke anakaa kule nyumbani.
Wakisave.
Hakuna mambo ya kusave.
Na wale wanawake ambao wanakaa tu nyumbani na hawajihusishi katika lolote, kwa sababu ukienda kanisani, ukiwa kwenye kundi la kina mama, kidogo unapitisha muda badala ya kukaa tu nyumbani ukisubiri.
Unapitisha muda, mwili nao unachemka. Si pasta ako pale?
Si uko busy?
Kuna wale busy na kitu gani?
Uko kwaya, practice.
Na uko kwaya na wale vijana wa kwaya, si ndio mnaanza kuwa na mahusiano nao na mwili wako wenyewe unachemka. Ndio unaanza na kusikia amezalishwa na kijana wa kwaya, amezalishwa na pasta.
Naam.
Huo upumbavu muache kina mama.
Haya, mtazamaji, umesikia kutoka kwa Bikifimbo. Nataka nisome baadhi ya mawasiliano ambayo ametuambia. Stefanio Junior anasema mimi nishawahi kuwa na mpenzi wa mbali, lakini mapenzi yakawa maji ya pilipili badala ya maji ya sukari. Steve Otieno Swago anasema hili ni jambo la muda tu. Mara nyingi watu huwa na nyumba katika miji tofauti, kando na hayo ni mapenzi. Geoffrey Okongo, mpango wa kando mara hiyo hiyo, cause asiyekuwepo lake halipo. Jackson Titha anasema Hiyo ni kama kuendesha gari kutoka nje, haiwezekani. Hiyo haiwezekani kabisa. Kwanza mnai kwa hiyo sijaelewa kidogo, pengine ya mwisho hapa. Ahmed Hussein, umbali wa mpenzio katika ndoa si tatizo, tatizo ni wapenzi binafsi, hivyo kuwa mbali si chanzo kikubwa. Nicholas Mokaya, athari zilizopo ni kutokuwa mwaminifu, utengano, talaka na mengineyo. Mtazamaji, jumbe ni nyingi na muda hautaniruhusu kuweza kusoma zote. Nasema asante sana kwa kuweza kutazama sehemu ya Nususi ya Jinsia na taarifa za KTN Leo Wikendi kwa jumla. Wikendi ijayo, Mola akiridhia, tutakuwa na mada nyingine. Endelea kutazama runinga ya KTN na KTN News. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni William Sila. Kutoka kwetu na Biki Fimbo, tunakutakia usiku mwema.